Naam, uhali gani mtazamaji wa Star TV, haujambo na karibu sana katika kipindi cha Gurudumu, ambapo leo ndani ya Gurudumu tutajadili na kuzungumza kwa pamoja kuhusiana na mikopo inayotolewa kwa vijana. Je, inatumika kama ilivyokusudiwa ama vijana wanaigeuza mikopo hii kwa matumizi yao mengine? Basi katika kuliangazia hilo hapa studio niko naye Benjamin Madaha, yeye huyu ni mkufunzi wa elimu ya fedha kutokea taasisi ya Seli Professional. Nitakuwa naye hapa tukizungumza kwa pamoja. Yeye ni mtaalamu wa fedha, kwa hiyo tutazungumza kwa kina kuhusiana na masuala mazima ya fedha humu ndani kwa siku hii ya leo. Karibu sana mtazamaji, mimi naitwa Emmanuel Mwela. Naam, Bwana Benjamin, karibu sana Star TV.
Naam, naam. Asante sana.
Kwema ndugu yangu, habari za utokako?
Kwema kabisa. Njema, njema. Naam.
Leo tunazungumza kuhusiana na mikopo inayotolewa kwa vijana, kama inaweza kutumika kama ilivyokusudiwa au vijana wanageuza kwa ajili ya matumizi yao mengine.
Ndio.
Tunalishuhudia kundi kubwa sana la vijana ambao wanahitimu vyuo na kukaa mtaani wakidai kwamba hawana mitaji.
Ndio. Ndio.
Mikopo inatolewa vipi?
Ndio.
Inatumika kama ilivyokusudiwa?
Hii inategemea, kuna kundi la vijana ambalo linatumia mikopo vizuri, lakini pia kuna kundi la vijana ambalo linatumia hii mikopo isivyotakiwa. Na kundi la vijana ambao wanatumia mikopo inavyotakiwa ni kundi dogo. Kundi kubwa ni lile ambalo linatumia mikopo kwa namna isiyotakiwa, nje kabisa na matumizi ya mikopo.
Ndio. Kundi kubwa ambalo linatumia mikopo kama inavyotakiwa, wao wanawezaje ukilinganisha na wale ambao wanashindwa kuitumia mikopo hii kwa lengo lililokusudiwa?
Ndio. Wale wa kwanza wana elimu ya fedha, wana elimu ya fedha.
Elimu ya fedha.
Alafu wale wa pili ambao wanaitumia mikopo katika namna isiyotakiwa hawana elimu ya fedha. Ndio.
Mazingira gani ambayo yanawakumba sasa vijana ambao wanatumia fedha hizi pasivyo tofauti na lengo husika lililokusudiwa kwa ajili ya mikopo? Pengine taasisi zinazohusika na utoaji wa mikopo hazitoi elimu ya fedha kabla ya kuwapa mikopo vijana hawa.
Mara nyingi zimejikita zaidi katika kuwapa pesa, kuwapa mikopo, lakini zinashindwa kuendelea kuwafuatilia, kuwasimamia na kuwapa ushauri wa namna gani wanaweza wakaitumia hiyo mikopo, lakini pia kuwapa elimu ya biashara, kwa sababu wanachukua hii mikopo wanaenda kufanyia biashara. Sasa biashara ina elimu yake.
Ndio.
Sasa wengi wanapata hii mikopo wanafanyia vitu vingine au wanafanya isivyo kwa sababu ya kukosa hizi elimu zote mbili, elimu ya fedha pamoja na elimu ya biashara. Ndio wanakosa hiyo elimu.
Wanakosa hawa baadhi ya vijana.
Ndio.
Na pengine sasa ni kipi ambacho kinazingatiwa katika utoaji wa mikopo ya aina hii?
Inategemea na taasisi ambayo inatoa hiyo mikopo.
Ndio.
Halmashauri ina masharti yake, taasisi binafsi ambazo zinatoa hii mikopo na zenyewe zina masharti yake.
Ndio.
Sasa kuna wafadhili wengine pia wanasaidia. Sasa inategemea.
Ndio.
Na mara nyingi masharti ni nafuu, masharti ni nafuu. Japo wengine wanachukua hizi mikopo katika taasisi ambazo masharti yake sio mazuri. Matokeo yake haya masharti yanakuja kuwaumiza hawa vijana. Ndio.
Kuna taasisi ambazo zinajihusisha na utoaji wa mikopo, wanaita maarufu kama mikopo ya kausha damu.
Ndio. Ndio.
Pengine hii nayo ni changamoto kwa vijana kushindwa kuhimili aina hii ya mikopo na kuitumia fedha tofauti na ambavyo walilenga kuifanyia kazi.
Ndio, ndio. Hii mikopo ya kausha damu, mikopo umiza wengine wanaita hivyo, ni mikopo ambayo inaathiri kwa sababu ni mikopo ambayo sio mizuri. Sio mizuri.
Ndio.
Kwa hiyo inatengeneza madeni makubwa. Pesa unapewa, kwa mfano mtu amepewa labda mkopo wa 100,000, alafu anaambiwa aanze kurejesha labda kila wiki anatakiwa arejeshe shilingi 50,000, labda kwa miezi 6. Sasa unaona kabisa kwamba hapa hakuna uhusiano wowote kati ya huu mkopo ambao umepewa na hiyo biashara unayoenda kuifanya. Kwa hiyo matokeo yake ni hasara.
Ndio.
Ndio.
Sasa kama mikopo hii inakuwa inawaumiza kiasi hiki wanufaika, hususan tunalizungumzia kundi la vijana, serikali inafanya nini kuhakikisha inaweka Mazingira wezeshi kwa vijana kuweza kunufaika na aina yoyote ya mikopo inayotolewa katika taasisi pamoja na halmashauri?
Ndio, ndio. Serikali ina nia njema ya kusaidia vijana, vijana, na ndio maana inatoa mikopo kupitia halmashauri.
Ndio.
Na lengo la kutoa hiyo mikopo ni kwa ajili ya kuondoa hii changamoto ya mitaji, ili kuweza kukuza uchumi, kutoa ajira na kuweza kukuza biashara ambazo vijana hawa wanaendesha.
Sheria zikoje kwa uanzishaji wa taasisi za mikopo? Kwa nini serikali haioni kama baadhi ya taasisi zinawakandamiza vijana, tukizungumzia mfano hii mikopo ya kausha damu?
Kweli sheria zipo wazi, na serikali huwa inatoa miongozo namna gani mikopo inatakiwa itolewe kwa asilimia gani, kwa utaratibu upi. Lakini kwa sababu ukiangalia hizi taasisi ambazo zinatoa mikopo ya kausha damu ni taasisi ambazo hazifuati hiyo miongozo na sheria za serikali.
Ndio.
Ni taasisi kama za kitapeli, ni ndio hazifuati.
Taasisi zenyewe zinakiuka kufuata masharti ya serikali.
Na ndio maana unaweza kuona kwamba zingine zipo huko kwenye mitandao, zimejificha huko kwenye mitandao, zingine zipo huko zimejificha huko mtaani. Kwa hiyo unashangaa hata wale vijana wenyewe wanaenda tu wanazungumza na huyo mhusika ambaye anatoa hiyo mikopo, wanazungumza tu kama wawili bila kufuata sheria, bila unakuta hata hizo taasisi hazijasajiliwa na mamlaka. Kwa hiyo matokeo yake sasa zinawanyonya, ni kama zinawatapeli sasa vijana ambao walitakiwa wapate mikopo, lakini kwa kufuata miongozo na utaratibu ambao unatolewa na serikali.
Pengine mbali na kuwa na elimu ya fedha pamoja na elimu ya biashara, kijana wa Kitanzania pia amekosa elimu ya ujuzi na utambuzi wa mambo, kama anaweza kwenda kukopa katika taasisi ambayo hata haijasajiliwa na serikali.
Ni changamoto kubwa.
Yeah.
Vijana wengi wanakosa ujuzi, wanakosa ushauri wa kujua kwamba ni taasisi gani, ni taasisi zipi ambazo wanapaswa kwenda kuchukua mikopo, kwa sababu lazima uchukue mikopo kwenye taasisi zilizosajiliwa na ambazo zinatambuliwa na mamlaka, ili kusudi lolote lile ambalo likitokea utaweza kupata msaada kutoka kwenye mamlaka.
Sawa.
Ndio
Vijana wanakosa wazo la biashara ama wazo la kuendesha hizo fedha za mikopo wanazozipata katika halmashauri na pamoja na taasisi nyingine.
ni sahihi vijana yes.
Wanakosa wazo la biashara.
Vijana wengi wanakosa wazo la biashara, kwamba ni biashara gani sasa wanaweza wakaifanya mtaani, kwa sababu wengi wanaona tu kwamba kwa sababu mikopo inapatikana, wacha nichukue. Mtu anaona kwamba kwa sababu mikopo inapatikana anaweza tu akachukua. Sasa akishachukua inatokea sasa anakuja mtaani anaanza kuuliza nifanye biashara gani. Sasa mtu akianza kuuliza nifanye biashara gani, maana yake ni kwamba alikuwa hana wazo la biashara. Lakini kwa mtu ambaye ana wazo la biashara anajua kwamba nikichukua huu mkopo nitafanya biashara moja hii hapa, na kwa sababu anakuwa ameshafanya utafiti thabiti kwamba huu ni utafiti ambao utanisaidia kufanya vizuri kwenye biashara. Na katika wazo la biashara hapo kuna wazo la biashara na kuna wazo zuri.
Ndio.
Sasa wazo la biashara ni wazo lile ambalo ukishalifanyia kazi linakupatia pesa, linakupatia faida, lina manufaa. Lakini kuna wazo zuri. Wazo zuri ni ile ambalo mtu anafanyia kazi, ni wazo zuri tu, lakini hakuna hela, watu hawako tayari kulipia. Sawa. Wazo umeliona kwamba hapa kuna uhitaji. Sawa, umeona kwamba kuna uhitaji, sawa, lakini watu hawako tayari kulipa hela. Hakuna chochote ambacho kinawasukuma watu kulipa hela. Sasa lazima kijana afanyie kazi wazo ambalo ni la kibiashara, sio mradi tu wazo zuri. Wazo kama haliwezi ikatoa pesa, hilo halipaswi kufanyiwa kazi.
Na pengine labda kuna aina ya sekta ambazo zinapewa kipaumbele zaidi katika utolewaji wa mikopo, hususan tukililenga moja kwa moja kundi hili la vijana.
Katika hili kundi la vijana hata jana nilikuwa namsikia waziri wa ambaye anashughulikia masuala ya vijana, Bwana
Joel Nanauka.
Mheshimiwa Joel Arthur Nanauka Alikuwa anazungumza kuhusu kundi la vijana kwamba kuna changamoto ambayo vijana wale ambao huwa wanapata mikopo ni wale wale wanapata mikopo wale wale siku zote. Sasa maana yake unaona kwamba kuna vijana ambao kundi kubwa hapati mikopo. Maana yake wanaopata ni wale wale ambao wanapataka miaka yote, siku zote, siku zote. Na nashukuru kwamba hii serikali imeliona sasa na itaifanyia kazi, na kupitia waziri Mheshimiwa Joel Nanauka amelizungumza. Kwa hiyo naona sasa mikopo inaenda kutolewa kwa vijana wote, wanufaike wote bila kujali yuko wapi, bila kujali yuko wapi.
Kwa nini Bwana Madaha umesema kwamba kuna baadhi ya vijana ambapo wanakuwa wanapata mikopo ni wale wale wanajirudia kwa miaka? Kwa nini wajirudie wao?
Ndio.
Vijana wengine wako wapi?
Kuna ukosefu wa taarifa.
Taarifa haziwafikii.
Taarifa haziwafikii. Kwa hiyo wanashindwa kuiaccess mikopo. Mikopo inatangazwa kwenye halmashauri kwamba mikopo kuanzia tarehe fulani watu waanze kujisajili ili wapate mikopo. Lakini wale vijana ambao wako kule kijijini, wako kule mtaani, hawezi wakaifikia. Wanakosa hizo taarifa. Ndio.
Ufikiwaji wa taarifa kwa vijana wa kijijini imekuwa ni changamoto kubwa.
Ndio, sio kijijini tu, hata mtaani. Hata mtaani, kwa sababu inaonekana mara nyingi hizi taarifa za mikopo au upatikanaji wa mikopo huwa zinafikia kundi dogo sana la vijana. Unakuta pengine halmashauri imetangaza, pengine imebandika kwenye ofisi yao tu pale.
Ndio.
Sasa vijana wale ambao hawawezi kufika pale ofisini wanazikosa hizo taarifa.
Ndio.
Lakini pia kwa sababu viongozi ambao wanahusika na utoaji wa hii mikopo wengine hawafikii vijana kule ambako wanapatikana, kwa sababu vijana wengi wanatumia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo wakitumia mitandao ya kijamii wanafikia vilivyo, wanafikia vizuri. Lakini pia kuweza kuwafikia moja kwa moja mtaani, kule ambako walipo, kama ni kwenye masoko huko huko, kama ni Kariakoo, kama huku mtaani, kumfikia mmoja baada ya mwingine, inaweza ikasaidia, au kutangaza kwenye vyombo vya habari kwa ukubwa zaidi, inasaidia kuweza kuzifikisha hizi taarifa kwa ukubwa, kwa kundi kubwa la vijana.
Kipi ambacho kiboreshwe kwa vijana wa kijijini ili taarifa na wao sasa ziweze kuwafikia moja kwa moja na waweze kunufaika na mikopo?
Kitu ambacho kinaweza kikaboreshwa ni viongozi kuweza kuwafikia moja kwa moja, lakini pia kutumia vyombo vya habari ili waweze kuwafikia. Lakini kitu kingine ni kufanya mikutano, kufanya semina ambayo itaweza kuwafikia moja kwa moja vijana kule mtaani waliko.
Ndio.
Ndio.
Sawa, pengine labda shinikizo la familia na malezi nayo ni changamoto ambayo inawakumba vijana kushindwa kuitumia vizuri mikopo hii na kufanya tofauti na matakwa ya mikopo na lengo husika.
Sahihi kabisa. Shinikizo lipo na linakumba vijana namna ya kutumia hii mikopo. Kwa mfano unakuta rafiki au ndugu au shangazi ana tatizo, mzazi huyu ana tatizo. Sasa wewe umekopa mkopo kwamba ukafanyie biashara, mzazi anakuja anakuambia mwanangu, tuna changamoto 1 2 3. Kopa kule au ile hela ya mkopo tufanyie jambo lingine huko. Maana yake sasa mikopo inaanza kutumika nje ya matarajio yaliyokusudiwa. Kwa hiyo inatumika kabisa nje ya matumizi.
Ndio. Sawa.
Ndio.
Vipi kuhusu kijana asiye na uzoefu na elimu kabisa ya fedha? Anawezaje kunufaika na mikopo?
Kwa kuzungumza na hao wale watoaji wa mikopo, anaweza akawafikia wakampa ushauri wa namna ya kuitumia hiyo mikopo, namna ya kufanya biashara ambayo anataka kuanzisha.
Ndio.
Lakini pia sasa hivi tunatumia mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tunatumia mitandao ya kijamii ambapo kwenye mitandao ya kijamii elimu ya fedha imejaa kwa ukubwa sana. Elimu ipo. Unaweza ukaingia YouTube, unaweza ukaingia Google ukajifunza. Mtu anaweza akaingia hata kwa kutumia hii AI akauza ChatGPT. Namna gani sasa anaweza kuutumia huu mkopo. Kwa hiyo unaweza kutumia hii teknolojia ya mitandao ya kijamii kuweza kujifunza. Lakini pia kuna vitabu ambavyo kijana anaweza akanunua akajifunza vya elimu ya fedha, vya elimu ya biashara.
Ndio.
Lakini pia kuna washauri wa elimu ya fedha na elimu ya biashara. Kijana anaweza akawafikia na akaenda kujifunza na ikamsaidia sana kuweza kufanya vizuri kwenye ule mkopo ambao wameupata. Ndio.
Kama ndo kwanza unaungana nasi, kipindi hewani ni Gurudumu, na leo ndani ya Gurudumu tunaangazia ni kwa namna gani mikopo inayotolewa kwa vijana inatumika kama ilivyokusudiwa. Vijana wanatumia mikopo wanayopewa kama jinsi ilivyokusudiwa, ama wanabadilisha matumizi na kutumia jinsi watakavyo wao, na mwisho wa siku kujikuta wakiangamia kwa kutokuitumia vizuri aina hii ya mikopo. Niko naye mkufunzi wa elimu ya fedha Benjamin Madaha, anatokea taasisi ya Asili Professional. Niko naye hapa, yeye ni mtaalamu wa fedha, anazidi kuzungumza mengi kweli kweli ambayo yanahusiana na swala zima la fedha, hususan mikopo hii ya vijana. Nikirejea kwako tena Bwana Benjamin Madaha, ninyi ni wataalamu wa fedha, hususan wewe ni mkufunzi wa fedha.
Naam. Ndio. Ndio.
Mmekuwa mkifanya nini sasa ili kuhakikisha vijana hawa wananufaika na mikopo ili kuweza kuwaendeleza na kujipatia fursa kupitia hii mikopo ambayo inakuwa inatolewa?
Mimi ni mkufunzi wa elimu ya fedha ambaye nimeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Kwa hiyo tumeandaliwa maalum kwa ajili ya kusaidia kutoa elimu ya fedha kwa umma huko mtaani.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunachokifanya moja ni kufundisha kupitia mitandao ya kijamii, na tumekuwa tukifanya hivyo kwa kutumia akaunti zetu ambazo huwa tunazitumia Facebook, Instagram, TikTok, kote huko tunatoa elimu ya fedha.
Ndio.
Hata tuna magrupu ya WhatsApp ambayo pia tunafanya kazi kubwa ya kuelimisha, kushauri kundi hili la vijana ambao wanachukua hii mikopo na wale ambao wanatamani kuchukua mikopo kama mtaji. Lakini ukiachana hilo, naandika vitabu
Wewe pia ni mwandishi.
ni mwandishi pia. Moja ya kitabu ambacho sasa nimeshakiandika ni kitabu cha jinsi ya kutafuta pesa.
Ndio.
Kipo sokoni, jinsi ya kutafuta pesa. Lakini pia nipo kwenye maandalizi ya kuandika vitabu vingine vya mikopo na madeni. Lakini kitu kingine ambacho huwa nakifanya pale ofisini kwangu Sinza ni kutoa ushauri kwa wafanyabiashara na vijana juu ya elimu ya fedha. Kila siku asubuhi na wanakuja vijana, wanakuja wafanyabiashara ambao wana changamoto hizi, changamoto za madeni, changamoto za biashara, changamoto za mikopo.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sisi kazi yetu tunafundisha. Kuna watu wengine hawajui kuuza, hawajui masoko, wameshachukua mikopo lakini hawajui namna gani wanaweza wakarejesha marejesho. Wengine wameshaingia kabisa sasa kwenye kausha damu. Wengine sasa wamefilisika kwa sababu ya kuchukua mikopo ambayo sio mizuri
Pengine kwenye hili pia uzingatiwaji wa riba umekuwa ni changamoto kwa wanaochukua mikopo.
kabisa. Na ndio maana kuna hizi taasisi ambazo ambao wanaita kausha damu. Sasa hizo zina riba zake ni kubwa. Yani riba sio rafiki. Sio rafiki. Kwa hiyo ni changamoto.
Hii pia nayo aina hii ya mikopo imefuata sheria na taratibu za uanzishaji wa taasisi za mikopo.
Hizo zinakuwa hazifuati utaratibu. Ndio.
Sawa. Kama ambavyo umesema ninyi wakufunzi wa fedha lengo lenu ni kutoa elimu.
Ndio.
Mwitikio wa vijana umekuwaje kuhusiana na swala zima la mikopo?
Mwitikio wa vijana kwenye swala la kuchukua mkopo ni mkubwa. Vijana wanahitaji mikopo hata kama bado wanakosa taarifa wengine, lakini mwitikio wa vijana kuhitaji mikopo ni mkubwa zaidi. Changamoto labda ni kukosekana tu kwa elimu, lakini vijana wanahitaji mikopo kwa ukubwa sana. Ndio.
Wapo baadhi ya vijana ambao waishafanikiwa kupitia aina hii ya mikopo na wakawashukuru baadaye.
Ndio, wapo ambao wanachukua mikopo mizuri, wanafuata masharti elimu walionayo na ushauri ambao wanaupata wa elimu ya fedha, na wanafanikiwa sana.
Ndio.
Na ndio maana serikali inaendelea kutoa hii mikopo kwa lengo la kusaidia kuinua vijana ili waweze kupata ajira, waweze kufungua fursa za kiuchumi na maisha yaendelee.
Vijana wengi ambao wamekuwa wakichukua aina hii ya mikopo ni wanajihusisha na ujasiriamali ama pia wanajiingiza katika biashara kubwa?
Wapo vijana ambao wanachukua hii mikopo wanaingia kwenye zile biashara ndogo ndogo. Wengine wanaanza uwinga pale Kariakoo au huko mitaani.
Ndio.
Wengine sasa wanachukua hii mikopo wanaenda kuanzisha makampuni au miradi mikubwa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo wananufaika kwa biashara ndogo ndogo pamoja na biashara kubwa kwa ujumla.
Ndio. Ndio.
Na kwenye hii kuna tofauti ya jinsia, labda wanawake ni wengi zaidi ukilinganisha na vijana wa kiume.
Walio wengi ambao wanachangamkia sana kuhusu jinsia ni wanawake, jinsia ya kike.
Wanawake.
Wale ndo wana, kwa sababu wale ukiangalia, hata ukiangalia sokoni, ukiangalia mtaani, wale ndo wafanyabiashara ambao wengi zaidi. Ukienda kule Kariakoo wafanyabiashara, ukienda huko mtaani, wengi ndio ambao wanafanya biashara. Kwa hiyo hawa sasa ndio wengi ambao wanaitafuta mikopo sana. Na ndio maana utawakuta wapo kwenye taasisi kama vikoba, utawakuta hao ndio wanalalamika masuala labda ya kausha damu, hao hao. Kwa hiyo hawa ndio mara nyingi hata ukisikia malalamiko kuhusu mikopo sio imekuwaje nini, au kama kuna changamoto utawasikia hawa kina mama. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kundi kubwa la watu ambao wanachukua mikopo kwa wingi ni kundi la jinsia ya kike.
Vijana hawajaiona fursa hii ama wao wanajikimu na mitaji yao walionayo?
Vijana wameshaiona hii fursa, lakini sio wote. Kuna wale ambao wameshaiona na wameanza kuifanyia kazi, lakini kuna wengine bado wanasubiri ajira. Wanasubiri ajira, lakini wale sasa ambao wanaamua kwamba badala ya kusubiri ajira, wacha tutengeneze ajira. Badala ya kuisubiri ajira, nitengeneze ajira. Wale ambao wanatengeneza ajira, pale ambapo wanaona kwamba kuna upungufu wa mtaji, ndo pale ambapo wanaweza wakafikiria kuweza kukopa. Kwa sababu swala la kukopa sio kwamba kila kijana sasa akope. Hapana, sio kila kijana atakopa. Anayekopa ni yule tu ambaye kuna uhitaji au kuna ulazima wa kufanya hivyo. Ndio.
Na pengine labda swala la elimu ya darasani nayo inahusika moja kwa moja katika swala zima la utolewaji wa mikopo, ama hii haihusiani kabisa na utolewaji wa mikopo?
Taasisi nyingi hazina hayo masharti ya kuhusu elimu ya darasani kwamba sijui mpaka uwe na degree, uwe na masters, uwe na PhD. Kwenye hii mikopo ya wafanyabiashara au mikopo ya wajasiriamali huko hakuhusiani. Labda ile mikopo ya wanafunzi kule mashuleni, kule vyuoni, ile sasa ndio ina mayoma ya kwamba lazima uwe na elimu hii. Lakini kwa hii mikopo ya jasiriamali, hii yenyewe haihitaji hiyo elimu, kikubwa tu ufuate yale masharti mengine ambayo yanakuwa yanatolewa kulingana na taasisi.
Na mnawafikiaje vijana wa kijijini ambao nao wanahitaji kunufaika na mikopo?
Vijana wa kijijini,
Ninyi kama wakufunzi wa fedha.
Ndio. Sisi tunafanya kazi bila kujali mipaka.
Ndio.
Tunafika kijijini, tunafika mjini. Sasa wale vijana wa kijijini, moja, tunafikia kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu mitandao ya kijamii hata kule kijijini sasa wanatumia.
Ndio.
Lakini pia kwa kutumia vyombo vya habari.
Ndio.
Kama tuko hapa Star TV na tunawafikia kwa sababu Star TV inafika mpaka kule kijijini.
Ndio.
Lakini pia tunatengeneza matamasha. Tunatengeneza semina, tunakuwa na semina ambazo huwa tunawafikia. Inawezekana ikawa sio kwa ukubwa sana, lakini tunakuwa na semina za hata mara moja kwa mwezi au baada ya miezi mitatu au baada ya miezi 6, tunaenda vijiji fulani, vijiji kadhaa ili tuweze kuwafikishia hii elimu ya mikopo.
Pengine kuna mipango mikakati yote ya hivi karibuni ambayo umeiandaa kwa ajili ya kuwapa semina ama programs zinazohusiana na masuala ya fedha na mikopo vijana?
Kwa mwaka 2026, mwaka ambao unakuja hapo,
Ndio.
Tumetengeneza mpango mkakati wa kwamba Tutakuwa tunawafikia vijana kijijini kila mwezi mara moja. Kwa hiyo tutakuwa tunawafikia huko kijijini moja kwa moja live, na tutaweza kuwasaidia ukiachana kutumia mitandao ya kijamii ambapo huwa tunatoa elimu kila siku. Ndio.
Vijana wanaogopa kilimo.
Kilimo.
Aina hii ya mikopo hawaitumii kwa ajili ya kunufaika na swala zima la kilimo.
Wengine kuna baadhi ambao ni wanaichukua hii mikopo wanawekeza kwenye kilimo. Inategemea tu na mtu mwenyewe kwamba anachukua huo mkopo anaupeleka wapi au anaenda kufanya biashara aina gani.
Walio wengi wamekuwa wakitumia mikopo kwa ajili ya biashara gani?
Walio wengi wanaichukua hii mikopo au wanaitumia hii mikopo kwa ajili ya kufanya biashara zile ambazo zimezoeleka.
Kama
Kuuza nguo, kuuza viatu, kuuza maduveti. Hizi biashara ambazo unaweza ukaenda kuchukua bidhaa pale Kariakoo na ukaanza kuuza mtaani au ukauza mtandaoni. Ndio.
Na hakika wananufaika kwa hili.
Kabisa. Wale ambao wanakuwa na elimu au wana ushauri mzuri wa elimu ya fedha, wamekopa kutoka kwenye taasisi ambayo inatambuliwa na mamlaka, hakika kwanza wanashukuru hizo taasisi ambazo zinawapa mikopo, wanashukuru pia hiyo fursa ya kupata hiyo mikopo kabisa, wananufaika.
Sawa, tuizungumzie mikopo ya halmashauri inayotolewa na serikali, mikopo ya 10% kwa vijana.
Ndio, ndio.
Wanawezaje kunufaika na mikopo hii vijana?
Hiyo mikopo ya 10% ambayo inatolewa na serikali au halmashauri, vijana wanaweza kanufaika kwa kuanzisha biashara.
Ndio.
Wanaweza kaanzisha shughuli za kibiashara, shughuli za kiujasiriamali, wanaweza katengeneza ajira, kwa sababu kuna vijana ambao wanalalamika hawajaajiriwa, wengine kama mtaani miaka 5, miaka 10. Sasa kwa kutumia hii mikopo wamepata sasa hiyo fursa ya kuanzisha hizo biashara. Kwa hiyo kwa kutumia hiyo mikopo ya 10% vijana wengi sasa wameingia kwenye sekta mbalimbali, kwenye tasnia mbalimbali. Wengine wameamua kuuza kipaji na ujuzi walionao
Kupitia hii mikopo.
kupitia hii mikopo. Sasa vijana wanaweza kalifikia soko. Wengine wamekuja na teknolojia mpya kupitia hii mikopo. Lakini pia kuna vijana wengine sasa wameweza kujenga brand, kujenga majina. Sasa wana majina makubwa kwenye biashara. Lakini pia kuna vijana wengine wameweza kutumia hii mikopo kuweza kuondoa tatizo kabisa la umaskini kabisa.
Pengine kasi ya sayansi na teknolojia pia imekuwa ni kikwazo cha vijana kushindwa kunufaika na aina hii ya mikopo.
Ukuaji wa sayansi na teknolojia hauwezi ukawa kikwazo, kwa sababu sayansi na teknolojia, ukuaji wa teknolojia unasaidia vijana kuweza kutumia teknolojia kuweza kunufaika.
Ndio.
Ukuaji sio tatizo. Tatizo ni kutokujua namna ya kuitumia hii teknolojia, kwa sababu kama unajua kutumia teknolojia, teknolojia ya mitandao ya kijamii, teknolojia ya habari, una teknolojia ya hivi mashine, vifaa vya kisasa vya kufanyia kazi, zana bora za kisasa, ukiwa unavijua kuvitumia utafanya vizuri. Na ndio maana kuna vijana sasa wanachangamkia fursa ya hii mikopo, wanaenda kuchukua mkopo, wanaenda kuchukua zana bora za kisasa ambazo zimetokana na teknolojia ya kisasa kabisa. Kama mtu amewekeza kwenye kilimo, anaenda kuchukua ule mkopo, anaenda kununua pengine kama ni trekta bora kabisa, kama ni mbegu, mbegu bora, kama ni elimu, anatafuta elimu nzuri ya kiteknolojia na inamsaidia. Kwa hiyo kwangu sioni kama teknolojia inakwamisha kwenye hili. Ndio
Na pengine kuna mifumo gani sasa ambayo imewekwa ili kuhakikisha kwamba aina hii ya mikopo haiwezi kupotea?
kwamba
Mifumo iliyowekwa ili kuhakikisha kwamba aina hii ya mikopo inayotolewa kwa vijana haipotei bali inarudi katika halmashauri husika.
kuna utaratibu wa marejesho kwamba ile mikopo inayotolewa
Ndio.
Wanapewa muda kwamba baada ya muda unatakiwa mwanze sasa kurejesha, kwa sababu hii mikopo unakuta haina riba.
Ndio.
Kwa hiyo ni mikopo ambayo unapewa ukafanya biashara, baadaye uanze kurejesha. Sasa kuna utaratibu ambao kwa kijana anayechukua huwa wanapewa kama ameweza kuchukua pale kwenye halmashauri, anapewa utaratibu wa kwamba anatakiwa aanze kurejesha kwa namna hii. Unaona, kama amechukua pengine kwenye taasisi zingine na zenyewe zina utaratibu wake wa marejesho. Kama labda amechukua benki mkopo, benki na yenyewe na utaratibu wake wa marejesho kwamba anatakiwa aanze kurejesha kuanzia tarehe fulani au siku fulani.
Ndio.
Ndio.
Sawa, tukiizungumzia tena hii mikopo ya halmashauri, mikopo ya 10% kwa vijana, kigezo cha kwamba vijana lazima wawe wapo kwenye vikundi ndo wapate aina hii ya mkopo ni kikwazo pia kwa vijana kunufaika na mikopo?
Ndio. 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 Ni kweli kwa sababu kuna inapokuwa kwamba mpaka wewe kwenye kikundi, inaweza kuna wengine inakuwa ni kikwazo kwao, sababu kuna vijana wengine wanashindwa kutimia, wanaambiwa labda wawe watano. Sasa kwa watano unakuta wameunganikana, wametengeneza umoja, wamekuwa watatu, wanashindwa kupata hiyo mikopo. Ndio.
Na kwa upande wako wewe kama mtaalamu wa masuala haya ya fedha, hii ni sawa kuwepo kwenye kikundi ndio waweze kunufaika, ama kijana mmoja mmoja anaweza kusimama peke yake kuhusiana na aina hii ya mkopo na akaweza kufanya biashara yake mwenyewe binafsi?
Ndio. Sio lazima. Na hata mmoja tu anaweza akaingia, kwa sababu nimejaribu kufuatilia pia kuona kwamba ni lazima wawe group, ni lazima wawe kikundi ndio waweze kupata mkopo. Nimeona kwamba hata mtu mmoja kuna kama tu anatimiza masharti au miongozo ya kuweza kupata hii mikopo. Nimeona kuna vijana, ni kijana mmoja tu anaenda kuchukua mkopo na ananufaika na mkopo kabisa vizuri. Ndio.
Lakini penye wengi kuna mengi, Bwana Madaha.
Ndio. Ndio.
Pengine uwepo wa vijana wengi hauoni kama unasukuma chachu ya kuendeleza miradi yao vijana binafsi?
Unajua kwenye mnapokuwa kwenye grupu, kikundi, watu wenye interest tofauti. Sasa kuna wakati mwingine inaleta changamoto hii. Unakuta kwamba kila mtu mkopo mmeshauchukua, mkishaupata ule mkopo kila mtu anataka aufanyie mambo yake. Huyu nyie mmechukua kama dhumuni la kundi kwamba tufanyie biashara. Kuna mtu mwingine yeye anataka achukue ule mkopo afanyie vitu vyake au alipe madeni yake mengine.
Inawezekanaje kuchukua mkopo na kufanyia mambo yake ili hali kikundi kinasajiliwa, labda tuseme ni kikundi cha waendesha pikipiki maarufu kama bodaboda?
Ndio, boda boda.
Sasa inakuwaje mtu anatumia tofauti na lengo hilo kwenye kikundi kimoja?
Hii inatokana pia kukosa elimu ya fedha. Kuna mtu mwingine yeye anadhani hiyo pesa aliyoitoa, aliyoipata, anaona ni kama ya kwake. Kwa hiyo anachukua ile hela afu anaanza kufanyia mambo yake binafsi, au anaanza tu kujiaminisha, kujipa matumaini hewa kwamba kwa sababu amepata hii hela atairudisha. Atairudisha tu kwamba kuna muda atairudisha, lakini mwisho wa siku kwa sababu hiyo hela imetumika nje ya matumizi yaliyokusudiwa, unakuta ndo inapotea, matokeo yake anashindwa kurejesha. Na ndio maana kuna changamoto hii ya watu kurejesha fedha hizi ambazo ni za mikopo. Kwa sababu sawa umepewa mikopo, lakini mwisho wa siku unatakiwa urejeshe.
Ndio.
Sasa ukiitumia nje ya matumizi yaliyokusudiwa unaingia kwenye madeni sasa. Badala ya kuwa mkopo linakuwa deni.
Linakuwa deni.
Ndio.
Ipo hatari kubwa ya pengine mikopo hii kuwa mzigo kuliko kuwa fursa kwa vijana.
Hiyo ni hatari ipo, na vijana wanapokosa hii elimu ya mikopo, wanapokosa hii elimu ya fedha, elimu ya biashara, pale ambapo wanashindwa kurejesha hii mikopo, inakuwa ni mzigo, inawaumiza.
Ndio.
Na matokeo yake sasa unaweza kuona kwamba kuna kijana amefilisika. Unaona kuna kijana mwingine anaingia kwenye depression, anaanza kupata matatizo ya afya akili kwa sababu ya hii mikopo. Kwa sababu unaweza kuona kwamba sawa, hata kama mkopo umepewa hauna riba. Kwa mfano umepewa milioni 5. Hauna riba sawa, lakini hii milioni 5 bado sio kwako.
Ndio.
Unatakiwa urejeshe. Sasa kuna muda utafika.
Kwamba inabidi uirejeshe ulikoitoa.
Ndio, ndio.
Kuna muda utafika unatakiwa uirejeshe hii pesa ulikoitoa kwenye taasisi ile ambayo umeitoa. Kama ni kwenye halmashauri, unatakiwa irudishe, irejeshe. Kama umetoa kwenye taasisi kama benki, unatakiwa irejeshe.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo pale ambapo inashindwa kutumika vizuri au inashindwa kuwa manufaa, bali inaumiza, sasa inaanza kuleta matatizo. Ndio maana utaona kwamba kuna vijana wanafilisika kutokana na kushindwa kuifanyia kazi vizuri hii mikopo ambayo wanaichukua. Ndio.
Na pengine sasa elimu hii ya fedha na biashara inabidi msingi wake uanzie wapi?
Elimu hii ya fedha na biashara, msingi wake inatakiwa ianze kwa watoto wadogo.
Watoto wadogo.
Watoto wadogo. Kuanzia kwenye familia zetu kule. Watoto waanze kufundishwa elimu ya fedha. Na wasiishie elimu ya fedha tu, elimu ya fedha na biashara.
Ndio. Fedha inaambatana na biashara.
Kuanzia ndio. Unaona? Kwa sababu mikopo, wengine huwa naona wengine kwamba mikopo ni mibaya. Lakini inategemea na matumizi. Kuna mahitaji, kuna wakati unahitaji mikopo.
Ndio.
Kuna wakati utahitaji mikopo. Hii kwa Kiingereza unaita OPM, other people's money. Maana yake unatakiwa utumie pesa za watu wengine ili kufanikisha jambo lako.
Ndio.
Sio tu kwamba kila wakati utaweza kutumia tu rasilimali au resource ulizonazo wewe mwenyewe. Kuna wakati mwingine unaweza ukapungukiwa. Sasa utahitaji kutumia vitu vya watu wengine, other people's money, OPM. Sasa watoto wadogo wakianza kufundishwa kuanzia kwenye familia, wakaanza kufundishwa hata kwenye elimu, kwenye shule, kuanzia shule ya msingi, sekondari na kuendelea, wakaanza kujua namna gani wanaweza wakatumia mikopo kuweza kunufaika, kuweza kufikia malengo yao na kuweza kufika level za juu zaidi, itawasaidia sana kabisa.
Wewe unaona ni suluhisho mikopo kutumia kama sehemu ya mtaji kwa vijana, ama vijana wafanye nini ili kupata mitaji?
Kuna mbinu nyingi za kupata mitaji, kiachana mikopo.
Ndio.
Japo vijana wengi kwa sasa linapokuja swala la mikopo, la mitaji, wanaangalia mikopo. Wakati mikopo, na sisi kama wataalamu wa fedha mara nyingi watu tunaona mkopo kama option ya mwisho, kwamba baada zingine hizi za mwanzo hizi zimeshindwa kupatia mtaji, ndipo sasa unaweza ukachukua mkopo. Sasa mbinu ya kwanza ambayo mtu anaweza akaitumia kupata mtaji ni ajira.
Ajira.
Anaweza akatumia ule mshahara anaopata kama ameajiriwa, kwa yule ambaye, au kama hata hajaajiriwa anaweza akatafuta ajira,
Kujinufaisha na ajira nyingine tofauti na aliyoajiriwa nayo.
ndio, au kupata mtaji kama chanzo cha mtaji. Anaweza akaajiriwa, ule mshahara akawa anautumia, badala ya kukopa anaweza akatumia ule mshahara wake akawekeza kwenye biashara yake au kwenye shughuli zake za ujasiriamali. Lakini mbinu ya pili ambayo anaweza akapata mtaji ni mbinu ya kuuza ujuzi au kipaji alichonacho. Anaweza akauza. Kuna watu wana ujuzi walionao.
Ndio.
Sasa badala ya kwamba kwa sababu labda kuna kampuni ambayo unataka kuianzisha, unaweza ukaanza huku chini kwa kuuza kile ulichonacho. Ndio maana unaona kuna watu wanafanya winga, unaona kuna vijana wanatengeneza content mtandaoni, kwa sababu zile hazihitaji gharama kubwa kutengeneza. Kuna vitu vidogo ambavyo havihitaji gharama kubwa. Lakini pia kuna watu wengine wanafanya hizi biashara za winga. Winga na udali hahitaji mtaji mkubwa, hahitaji pesa nyingi.
Ni yeye na mdomo wake.
Ni yeye tu na bando lake, kwa sababu sasa hivi kwa ukuaji wa sayansi na teknolojia unaweza ukatengeneza pesa pengine hata umelala kitandani.
Ndio.
Yani kwa kutumia smartphone yako hiyo, kwa kutumia hii smartphone kijana anaweza akaitumia kama mtaji hii, kwa sababu hii smartphone ni duka, ni frame, kwamba badala ya kwenda kuchukua mkopo ili kusudi aweze kuanzisha biashara, si kulipia kodi frame, anaweza akatumia hii smartphone. Na mimi hii ilinisaidia sana kipindi cha mwanzo wakati najitafuta. Nilivyokuja hapa mjini, nikitokea Mwanza nikaja hapa mjini, nilipata changamoto ya kufungua ofisi. Sasa nilifungua ofisi na nilikuwa nalipa hela nyingi.
Ndio.
Nakumbuka nilikuwa nalipa 200,000. 200,000. Sasa 200,000 kwa kijana ambaye anajitafuta kodi. Kila baada ya miezi mitatu nadaiwa kodi. Kwa hiyo miezi mitatu nalipa 600,000. Zilikuwa ni hela nyingi sana. Kwamba badala sasa ya kukopa, nikaamua kuachana ile ofisi, nikaamua kuachana ile frame, nikawekeza mtandaoni. Nikaanza kutumia smartphone kama ofisi yangu, kama frame yangu, kama duka langu. Na ilinisaidia sana kuweza kufika mahala pakubwa zaidi, kwa sababu ile hela sasa ambayo nilikuwa nalipa huko kwenye frame, kwenye kodi, nikaanza kuitumia kwenye matangazo. Nikaanza kuitumia kwenye matangazo, nalipia matangazo, napata watu wengi zaidi mtandaoni. Ndio.
Sawa. Tukiizungumzia tena mikopo ya halmashauri, mikopo ya 10% inayotolewa kwa vijana. Mikopo hii inawalenga vijana moja kwa moja, lakini bado kuna vijana ambao wanaogopa mikopo hii. Changamoto inakuwa ni nini hapa?
Wana woga.
Woga.
Woga wa kuchukua hii mikopo, kwa sababu wengine wameshaona kuna kijana mwingine labda alichukua mkopo akafilisika. Au wengine wanaona kila mkopo ni kausha damu. Kuna vijana wengine wakaona kila ikisema tu mkopo wanaona na wenyewe wakiingia wataenda kupoteza, wataenda kufilisika. Kwa hiyo
kwamba wanaingia kwenye matatizo.
Uoga huo wa mikopo. Lakini pia kukosekana kwa hii elimu ya fedha. Mtu sasa anaona anachukua mkopo anaenda kufanyia nini? Haelewi. Kwa hiyo hiyo ni changamoto. Changamoto.
Sawa, kijana tayari kashapata mkopo na ameanzisha mradi. Kipi ambacho kinawakumba mpaka wanashindwa kuendelea na miradi yao na ili waweze kurudisha sasa fadhila za ule mkopo ambao wanakuwa wameupata?
Moja kinachowakumba mpaka washindwe kurejesha haya marejesho. Moja ni kushindwa kuuza kwenye biashara, kukosa wateja.
Ndio.
Pengine kijana amechukua mkopo wake, anaenda kufanya biashara yake vizuri kabisa, lakini soko hamna. Kuna wateja. Sasa matokeo yake sasa anatakiwa arejeshe na tarehe itafika ya kurejesha, atarejesha nini? Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo atashindwa kurejesha. Lakini kingine ni ile kwamba sasa ameshachukua, ameanzisha mradi wake, lakini unakuta kuna pesa nyingine ameweka kwenye mradi, mwingine ameenda kwenye mambo mengine, matumizi nje ya mradi, nje ya matumizi yaliyokusudiwa ya mkopo. Kwa hiyo matokeo yake atashindwa kurejesha.
Mazingira ni wezeshi kwa vijana wote wa Tanzania kunufaika na mikopo?
Kwa kiasi ni wezeshi, lakini bado.
Bado.
Ndio maana tunasema kwamba kuna vijana wanaopata mikopo unakuta ni wale wale. Wale wale kama kijana aliyepata mkopo mwaka juzi, unakuta mwaka juzi alipata, mwaka huu amepata, unakuta na mwaka mwingine anapata, kwa sababu yeye ndo anakuwa kwanza kwa access information. Unakuta kwamba wanaotakiwa wapate mikopo labda ni watu 10, au wanaotakiwa kupata mikopo ni vijana labda 1000. Unakuta kwa sababu yeye taarifa anazipata haraka za mikopo, kwamba mikopo imepatikana tayari anaziwahi, anachangamkia fursa. Alafu anakuja kijana mwingine ambaye amechelewa, unakuta tayari dirisha lishafungwa. Kwa hiyo kosa mikopo.
Unadhani sasa ni wakati sahihi wa kufanya tathmini ya utolewaji wa mikopo kwa vijana ili waweze kunufaika na mikopo yote ambayo inakuwa inatolewa katika jamii?
Ipo haja na ipo haja kubwa sana Ya serikali kuendelea kufanya tathmini namna gani sasa wanaweza kuwafikia vijana kwa usawa, iwe wawe kijijini, wawe mjini, popote pale walipo waweze kuwafikia.
Ndio.
Ndio.
Ipo haja hiyo.
Ipo haja kubwa sana kwa sababu vijana wanahitaji mtaji. Kwa sababu kama wanahitaji mtaji na halmashauri au zile taasisi za kifedha zinatoa mikopo hii ni zikiweza kuwafikia zitakuwa zimewasaidia pakubwa sana. Ndio.
Wewe ni mkufunzi wa fedha, manake ni mtaalamu sana wa masuala ya fedha na biashara.
Ndio.
Ukipewa nafasi ya kumshauri kijana, utamshauri aitumie mikopo hii kwenye miradi gani?
Nikipata nafasi ya kumshauri kijana atumie hii mikopo, moja kwenye biashara Aweke pesa kwenye biashara. Kwa sababu na ndio maana hizi taasisi,
Biashara gani hizi tunazozungumzia hapa?
Hii biashara inategemea na utafiti wake wa soko, kwamba amefanya utafiti wa wazo la biashara, ameona ni kipi ambacho anaweza akifanyia kazi. Kwa hiyo kama akiona kwamba si kwenye kilimo labda wazo lake ni awekeze kwenye kilimo biashara, basi awekeze huko. Kama akiona labda na ni wazo la biashara kwake ni nguo, aanze kuuza nguo.
Ndio.
Ndio.
Kulingana na kasi ya sayansi na teknolojia, biashara ipi mtandao ambao unahisi kijana kwa sasa anaweza akanufaika nayo?
Mtandaoni kuna fursa kibao.
Yeah.
Kuna njia nyingi sana ambazo unaweza kutumia smartphone. Kijana anaweza kutumia smartphone kutengeneza pesa. Moja, kwa kuuza bidhaa. Bidhaa ambazo pengine anaweza akachukua mzigo kwenye masoko, masoko kama Kariakoo, masoko kama huko Mwanjelwa Mbeya, wanaweza kauza bidhaa akawa anatangaza mtandaoni na anafikia soko moja kwa moja bila kutumia gharama kubwa. Anaweza kuwa na post kwenye mitandao yake ya kijamii kama ni Instagram, kama Facebook, kwa sababu mara nyingi ndio maana huwa nawashauri vijana kwamba waone hizi smartphone kama duka, kama frame, kama genge. Unaona? Kwa hiyo moja hiyo anaweza akatumia kuuza bidhaa na akafikia soko vizuri kabisa. Cha pili, kijana huyo anaweza akauza ujuzi na kipaji alichonacho mtandaoni. Anaweza akauza ujuzi. Unaweza ukawa na ujuzi, kipaji au taarifa na ukaziuza mtandaoni. Kwa mfano, kijana anajua labda kufundisha wafanyabiashara mbinu za mauzo ya masoko. Anajua kufundisha. Anaweza akaingia mtandaoni na akafundisha watu na akapata hela vizuri kabisa kwa kutumia mitandao. Mitandao ya kijamii inakuruhusu kufundisha chochote unachokijua. Hata kama unajua kupika, kwa mfano kupika keki, kuna wakina mama huko wanahitaji. Na hii mimi nishajaribu kuunganisha nguvu na beka mmoja, mama mmoja ambaye anapika hizi keki. Tulikuwa tunafundisha wajasiriamali na tulifanikiwa kuwafundisha wajasiriamali wengi sana.
Ninyi pia mnafundisha wajasiriamali ukiachana elimu ya fedha peke yake?
Ndio. Sisi tunafundisha wajasiriamali elimu ya mauzo, elimu ya masoko, elimu ya fedha, lakini pia tunawasaidia machimbo ya bidhaa, magodown ya bidhaa pale Kariakoo.
Ndio.
Huwa tunafanya utafiti wa machimbo ya bidhaa pale Kariakoo ya bei nafuu, kwamba badala ya kuchukua mzigo si waagize China, sijui waagize Dubai, sijui waagize Uturuki, wanaweza wakachukua bidhaa hapa hapa Kariakoo, kwa sababu kuna magodauni ya hawa China wapo.
Ndio. Vijana pia wanashindwa kuchagua soko sahihi la biashara ambazo wanataka kuzifanya.
Ni changamoto ambayo inakumba vijana pia.
Ndio.
Kushindwa kuchagua soko sahihi la biashara. Sasa na hii ndio inatokana kwamba wanakuwa hawana wazo zuri, wazo la biashara. Sasa anapo mtu kwa sababu ameona tu labda fulani anapiga pesa sana, au anaona sehemu fulani kuna hela sana.
Ndio.
Aona mtu fulani ametajirikia au amefanikiwa kupitia biashara fulani, anaanza bila kufanya utafiti mzuri wa kwamba hiyo biashara yeye inamfaa au haimfai. Ndio.
Na pengine kuna hatari gani ya mikopo inayotolewa kupitia mitandao ya kijamii? Kijana anaweza akahatarika vipi na aina hii ya mikopo?
Kuna hii mikopo ambayo inatolewa mtandaoni. Kuna app kadhaa ambazo nimekuwa nikiziona zinatangazwa. Tena zinatangazwa kwa kasi sana na zipo kibao. Na ukiangalia nyingi hazitambuliwi na mamlaka. Na hizi ndio wengi wanaita kausha damu. Sasa zile masharti yake ni marahisi sana. Wanakuambia tu uwe na NIDA, namba ya NIDA. Kwa hiyo mtu anapata mkopo kwa haraka sana, bila kufikiria sana, bila kufanya utafiti. Sasa hatari yake ndio hiyo sasa. Wanashindwa kurejesha mikopo. Na hiyo mikopo inaingiza pia kwenye depression, kwenye stress, kwa sababu wengine wanaanza kuchukua hata zile taarifa, zile taarifa binafsi, anza kuwasambazia ndugu kwamba fulani ameshindwa kurejesha mikopo. Kwa hiyo ile pia hata inaua hata ile privacy ya mtu. Kwa hiyo unashangaa hiyo mikopo walio wengi inashindwa kuwasaidia, kwa sababu ni mikopo ambayo haitambuliki kwanza na mamlaka na haifuati miongozo.
Na taratibu za mamlaka. Ndio.
Sawa, ni upi sasa wito wako kwa kijana wa Kitanzania kuhusiana na namna sahihi ya utumiaji wa mkopo anaopata kupitia halmashauri na katika taasisi nyingine zinazojihusisha na utoaji wa mikopo?
Wito kwa vijana wanapochukua hii mikopo hata kwenye taasisi yote ile ni kwamba kabla hajachukua wapate elimu ya fedha na biashara kwanza.
Ndio. Elimu ya fedha na biashara.
kabla hajachukua huo mkopo. Ndio elimu ya fedha na biashara. Lakini cha pili, wapate uangalizi au usimamizi kutoka pengine kwenye mamlaka au wale watoaji mikopo wapate usimamizi na uangalizi, waanze kufuatiliwa na watoe ushirikiano pale ambapo wanafuatiliwa, wanapewa ushauri.
Kwa maana ya ufuatiliaji. Ndio.
Hiyo itawasaidia sana kuweza kufanya vizuri kwenye biashara zao, kufanya vizuri kwenye miradi ile ambayo wanaianzisha. Ndio.
Aisee Bwana Madaha, mimi nikushukuru sana. Tumezungumza vyema kabisa kuhusiana na masuala mazima ya mikopo hususan katika eneo hili la fedha na biashara. Wakati mwingine pia tutakualika hapa ili tuweze kuzungumza kwa kina kuhusiana na mambo ya fedha na biashara.
Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Star TV, sisi tunafikia tamati ya Gurudumu kwa siku hii ya leo, na kubwa zaidi tulikuwa tunazungumza kuhusiana na mikopo inayotolewa kwa vijana. Je, inatumika kama ilivyokusudiwa ama vijana wamekuwa wakitumia ndivyo sivyo? Nilikuwa naye Benjamin Madaha, huyu bana ni mkufunzi wa fedha na biashara kutokea taasisi ya Seli Professional. Amezungumza mengi kweli kweli kuhusiana na masuala mazima ya fedha. Hivyo basi mwenye masikio na asikie, kijana inabidi upate elimu ya fedha kabla ya kuchukua mikopo hii ili uweze kunufaika vizuri kabisa na aina hii ya mikopo. Tamati ya Gurudumu ndio mwanzo wa kipindi kingine. Kwa niaba ya wenzangu wote, mimi naitwa Emmanuel Mwela, asante na uwe na siku njema.